Mambo vipi? Hii ni right time ya Story and Rhymes ya Dar24 Media. Mimi ndugu yako wa karibu Haroun Tambwe. Utaratibu ni ule ule kuhakikisha kwamba unapata kile unachostahili kwa wakati. Unajua zile. Leo Story and Rhymes inaye mmoja kati ya vijana wa Kitanzania ambao tangu wameingia rasmi kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava mpaka hii leo yuko kwenye kilele cha muziki Tanzania na East Africa in general, akiwa ni moja kati ya wasanii ambao ni mfano wa kuigwa kwa sehemu kubwa ya vijana ambao wanamtazama kupitia muziki na maeneo mbalimbali ambayo jamaa anajihusisha nayo. Huyu si mwingine ni yule yule mkali kutokea Dodoma, anaitwa Ben Pol, Bernard Paulo. Unajua zile. Karibu sana kwenye Story and Rhymes, my brother.
Asante sana my brother, nashukuru sana.
Hii si mara ya kwanza kukutana na wewe na kuzungumza, lakini kuketi hivi na kuyajenga ni mara ya kwanza, na nafikiri watu wengi ambao tayari wamefuatilia episode nyingi za Story and Rhymes walikuwa wakitamani sana wakati huu.
Kweli.
Karibu sana.
Sawa sawa.
How you feel, man?
I'm good. Nashukuru pia sana sana, najisikia vizuri kupata mwaliko huu.
Yeah.
Pia nakufuatilia, unafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo asante kwa nafasi hii pia ya kuweza kuzungumza.
Yeah, shukran sana. Nashukuru sana, karibu sana my brother. Karibu sana.
Shukrani.
Moja ya vitu ambavyo nadhani utakuwa ushakutana nacho kipindi cha nyuma ni kuhusu wewe.
Sawa sawa.
Kuliwahi kuzuka rumors kuhusu tabia ya Ben Pol kwamba mshikaji kama anajisikia fulani hivi, ambacho nimebaini kuhusu wewe kwa kipindi kirefu kilichopita ni tofauti kabisa na rumor hizo ambazo zilikuwa zikizushwa.
Sawa sawa.
Wasiomfahamu Ben Pol pengine hawana picha ya kwamba ni mshikaji fulani humble sana, mtaratibu sana na kadhalika.
Nashukuru.
Hongera kwa hilo.
Shukrani.
Wakati zinatokea aina hizi za rumors na ila hali wewe ndio mwenye kujua uhalisia kuhusu wewe mwenyewe, nini kilikuwa kina click na ulikuwa unafanya nini?
Nashukuru sana. Kusema ukweli mimi kwa upande wangu kila siku najitahidi kuwa bora zaidi, kuwa mtu bora zaidi kuliko jana.
Yeah. Yeah.
Halafu pia kitu chingine, unajua hamna kitu muhimu kama kuwa na amani na wewe mwenyewe na nafsi yako.
Yeah.
Unaona kuwa at peace wewe mwenyewe.
Mm.
Hiyo ni kitu cha muhimu sana kwa sababu unaweza ukawa unakimbiza watu nje kuwa please, kujaribu kufanya uonekane mtu mzuri, afu ukajipotea wewe mwenyewe, identity yako ukapoteana nayo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo kwa upande wangu mimi nachukua kama maoni, lakini vile vile pia natamani huyu mtu ambaye anaweza kusema hivyo, natamani awe kind kidogo, awe muungwana, kwa sababu sisi binadamu, unajua inawezekana kweli siku moja hukuamka vizuri, labda ulikuwa una matatizo binafsi ya kifamilia au mwenyewe, labda ulimsalimiana naye, labda ulikuwa mkavu sana, ulishindwa kumpokea vizuri, akaona kwamba jamaa mashauzi.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Lakini kama akiweza kuvaa ubinadamu na kusema kwamba huwezi jua jamaa leo labda ametokea wapi.
Aliamkaje? Mm.
Lakini kwa mara zote ninazojaribu kukumbuka mimi mwenyewe na ninavyotamani na ninavyojitahidi kufanya kadri niwezavyo, najitahidi sana kuwa kind, kuwa mchangamfu, kuwa na muda na watu, airport, sijui kwenye mall.
Yeah. Mm. Yeah.
Nikiamua kutoka, yani nasema kabisa mimi leo nimetoka, lakini ni wa watu, ni mali ya watu.
Mm.
Watu wakitaka kupiga picha, watu wakitaka kufanya nini.
Mm.
Kwa hiyo najitahidi kadri niwezavyo kuishi hivyo kila siku, kumwachia mtu kumbukumbu ambayo ni nzuri, hata kama sijaona naye milele, lakini ile siku moja niliyokutana nayo isiwe na experience mbaya.
Yeah. Mm. Oh yeah.
Lakini ndo tunarudi sasa kwenye ubinadamu.
Mm.
Huwezi kuwa kila siku uko sawa. Inawezekana na wewe umeamka na yako, huku kuna shida hivi, mtoto labda anaumwa, au labda vitu fulani umefanya makazi, umetoa hela za mfukoni haujalipwa, na mwenyewe una mambo yako ya kufanya.
Yeah, sure man.
Kwa hiyo unakuta hiyo siku hauko sawa, unaona, alafu umetoka sasa nje.
Mm. Yeah.
Unaona mtu anakutana na wewe labda ile umekusalimia hujamsikia, au labda umekuwa mkavu.
Mm.
Kwa hiyo mtu anaona jamaa mashauzi huyu.
Yeah.
Tumejaribu kwenda. Mwingine anaweza kuja kukuta unakula, unaona, kwenye mgahawa unakula, mtu anakuja pale ashatoa simu yake, bwana naomba tupige picha.
Mm. Yeah.
Kaka bwana samahani, naweza kumaliza kidogo kula afu tukapiga picha. Mwingine anaweza akachukulia hiyo kama ni mashauzi, unajua zile.
Mm. Sure.
Lakini kiukweli wangu na matamanio yangu mimi ni kumwachia experience nzuri kila mtu anakutana naye popote, namjua simjui, wa chini wa juu, nafanya naye kazi sifanye naye kazi, yani hivyo ndo matamanio yangu na ndo kitu ambacho ndo goal yangu kubwa.
Mm. Yeah. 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 Very nice man. Hongera sana. Ipi imewahi kuwa habari iliyowahi kuchukua vichwa vingi vya habari na ikakuumiza sana kuhusu wewe?
Shukrani. Labda mambo ya ukweli, yani mambo ya ukweli, kwa mfano kama experience za maisha, sijui ndoa, sijui nini, Hivyo ni vitu ambavyo naamini hata mtu ambaye sio maarufu ukipitia lazima uisome, yani lazima upitie yale maumivu au ile experience ambayo pengine ni ya huzuni au misiba, kufiwa nini, kama hivyo matalaka nini.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Hivyo ni vitu ambavyo hata kama kikitoka nje au kisipotoka nje
Mm.
utakipitia ule yale maumivu yake kikawaida tu, katika hali ya kawaida ya kibinadamu.
Mm.
Lakini vitu ambavyo sio vya ukweli, yani havijawahi kuniletea shida kabisa.
Kweli, eh?
Vinanipa tu tabasamu. Naweza nikasoma nikatabasamu nikasema da.
Yeah.
Sometimes hadi namwazia hadi Mungu, nasema da, Mungu kwani umewachia watu wawaze hivi?
Yeah.
Unajua zile.
Yeah, sure.
Lakini unaacha gap kwamba labda Mungu ataniambia sasa tukikutana sasa, naambia mwanangu, nilikuwa nawaacha watu waseme hivi au baadhi ya watu waamini hivi kwa sababu nilikuwa nakuepusha na hiki au kwa sababu nilikuwa.
Mm. Na hili, yeah.
Kwa hiyo sasa hapo na mimi nitasema da, asante Mungu.
Mm.
Unajua zile.
Yeah.
Lakini kwa kuumia sinakuwa siumii kama kitu sio cha ukweli.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Very nice.
Yeah.
Leo natamani watu wengi wanakutazama kama mfano wa kuigwa, wanufaike zaidi na hii interview kutokea kwako, kwa sababu historia yako haikutaji kama moja kati ya vijana waliotoka kwenye familia za kishua ili kuwa huyu tunayemuona leo.
Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kuna mengi, lakini uko kwenye orodha ya wasanii ambao naweza kukuweka kwenye eneo la mafanikio kulingana na mahala ulipotoka, kutokea kwenye career yako na maeneo mengine.
Sasa nashukuru. Sawa sawa. Sawa sawa.
Biography yako kwenye mtandao wa Instagram na baadhi ya maeneo inakunadi kama moja kati ya watu ambao kuna sehemu upo, meza na mikutano unayohudhuria pengine inatoa tafsiri hiyo ambayo naizungumzia.
Sawa sawa, nashukuru. Nashukuru.
Tufahamu umewezaje kushinda maanguko kuwa Ben Pol huyu ambaye kwenye generation yake pengine kuna wengi ambao hawakufika hapa alipo hii leo. Kwa kupata kidogo starting point ya ulipoanzia career yako and a little bit about your background.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwanza mimi nimezaliwa Vingunguti kwenye nyumba ya kupanga. Ilikuwa nyumba ya mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Ukezege. Alikuwa ni mzee mmoja Mpemba.
Okay.
Alikuwa na nyumba yake kubwa hivi, amepangisha vyumba mle.
Mm.
Vyumba vyumba, unajua zile kama Uswahilini ninavyokuwa. Vyumba vyumba. Kwa hiyo nakumbuka sisi tulikuwa kama chumba cha pili kutoka mwisho kule kuelekea uwani. Kwa hiyo pale ndio kilikuwa chumba ambacho marehemu mzee wangu na mama walikuwa wamepanga pale.
Okay. Mm.
Umeona chumba kidogo pale pale ndo ndani ndo dining, humo humo ndo bedroom, jikoni, kila kitu hapo hapo.
Okay. Yeah.
Alafu choo kiko uani kama ilivyo kawaida Uswahilini.
Mm.
Kwa hiyo pale ndani mimi ndo nilizaliwa pale. Nakumbuka mzee wangu alikuwa na matatizo kidogo.
Yeah.
Unaona, alikuwa na matatizo kidogo na mambo ya jamhuri. Kwa hiyo alikuwa yuko kwenye mikono ya sheria.
Okay. Okay.
Kwa hiyo bi mkubwa alikuwa na ujauzito, ametoka kwenda kufuatilia hayo hayo mambo, amerudi pale nyumbani tu ameshikwa na uchungu. Shikwa na uchungu, wamama wawili wa pale pale majirani wakaja kumsaidia, nikazaliwa pale ndani, unaona.
Mm.
Na kulikuwa pia na bro wangu ambaye alikuwa amenitangulia miaka miwili, amefariki mwaka 2007.
Okay.
Alikuwa na miaka miwili manake wakati mimi nazaliwa.
Mm.
Na bro alikuwa pale, kwa hiyo mama akasaidiwa pale nini, nikazaliwa pale, unaona, pale pale nyumbani.
Okay.
Basi maisha kaendelea, unaona, tukakua, tukaanza shule pamoja mimi na marehemu brother wangu.
Mm.
Yeye alicheleweshwa kidogo kuanza, tukaanza pamoja darasa moja ya Vingunguti.
Mm. Okay.
Umeona, nimesoma Vingunguti shule ya msingi, nilivyoanza kuwa mtoto mtoto mtundu mtundu miaka 10, 11, nikawa kuna babangu mdogo alikuwa anacheza, ni dancer, alikuwa anacheza na moto nini, aenda kwenye bar anacheza muziki, nikawa namfuata, unaona, alikuwa anakaa pale pale kwetu.
Mm. Okay. Mm.
Pole pole baadaye mzee alikuja akajenga nyumba yake, tukawa tumetoka kwenye nyumba yake. By the time naanza shule tukawa tumeshahamia kwenye nyumba yetu.
Mm. Yeah.
Na ndo baba mdogo alikuwa anakaa hapo, kwa tunaenda naye disco nini, nacheza cheza muziki, nacheza nyimbo, navaa kibwaya nini, unaona.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Ya, kwa hiyo hivyo nikawa namfuata, baadaye akajaga akapotea, sio akaenda South Africa, sio alienda Zambia.
Mm.
Lakini mimi bado nilikuwa natoka naenda. Dogo tu nasoma shule ya msingi, sijui darasa la 5, sijui la 4, la 6, naenda nacheza mziki, kuna baa ilikuwa inaitwa Sewa, naenda kucheza pale, narudi home kesho.
Yeah. Yeah. Na tayari walikuwa wanakufahamu sasa.
Wananifahamu, nilikuwa naitwa Small Cobra, jina langu la kucheza nilikuwa naitwa Small Cobra.
Okay.
Naenda kucheza nini, narudi home. Home hawana shida, hawana, wao wanajua tu wewe utarudi.
Mm.
Unajua Uswahilini. Uswahilini hamna mzazi anasema bana ile, hey, yuko wapi, yuko wapi?
Yeah, sure.
Labda upotee sana, yani upotee mpaka usiku wa manane hujaonekana ndio itakuwa
Mm. Mm, ni kweli.
Issue kubwa.
Lakini swala la kurudi saa 4 saa 5 utakuta tu ugali pale, umevaa koti, utakula asubuhi shule, unaenda shule, unatoka shule, unarudi, cheza cheza na watu wenzio, mara mmeenda kuzurula Msimbazi huko, mto Msimbazi, mara mmeenda dampo, mara mnakuta visoda vile vya ushindi, si ukifungua unakuta kuna soda, unapeleka dukani.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Yani hivyo, yani I was ghetto yani.
Oh yeah.
Kwa hiyo hivyo, lakini katikati nikaanza kujiinvolve na sanaa shuleni, kikundi cha sanaa cha shule cha ngoma nini, ngonjera, maigizo nini, nikaanza kushine kule, nikaanza kupata nani, ngonjera ngonjera, ngoma ngoma, maigizo, kuimba imba.
Yeah. Mm. Mm.
Baadaye tukawa tunatoka tunaenda sijui Basata pale, kuna sijui siku ya sanaa sijui nini nini, tunacheza ngoma UDSM hapo Nkrumah Hall, tunaenda tunafanya maonesho shule tofauti tofauti, tunafanya sanaa.
Yeah. Mm.
Wakajaga watu wa movie pale shuleni, Plan International walikuja na movie, tukashoot movie watoto.
Yeah. Yeah.
Wakajaga watu wengine tena, mfanyabiashara mwingine alikuwa anaitwa Mzee Materu, alikuwa na partners wa kutoka nje, wakaja tukashoot pia film nyingine shule ya msingi hiyo.
Okay. Mm.
Baadaye nikaja nikafika darasa la saba nikafaulu. Hapo sanaa, yani kichwa changu kilikuwa kina sanaa sana. Nikitoka mtaani nacheza muziki, nikienda shule nafanya sanaa.
Mm.
Darasa la saba tukafaulu wanafunzi wanne, shule nzima ya wanafunzi kama 300. Wanafunzi wanne tuliofaulu na Ben Paul yupo, Bernard Paulo.
Okay.
Unaona sasa, pale kidogo akili ikasema, he bana, pamoja na vitu vyote hivi nimefaulu, naenda sekondari.
Mm.
Ngoja niache hizi vurugu nyingine nisome.
Kwamba nina kitu.
Unajua kwa hiyo nikakomaa mwaka wa kwanza na wa pili, form 1 na form 2 nikatulia.
Mm.
Kwanza form 3 nikaanza tena mawenge.
Mm.
Sanaa, kurap, kucheza comedy shuleni.
Yeah.
Umeona? Siku moja naimba, niko na stereo rapper, mshikaji wangu alikuwa na rap, anajulikana.
Mm. Okay.
Tangia ameingia form 1 kila mtu anajua rapper, attitude yake nini, unajua zile.
Mm. Alikuwa na fujo kitambo. Okay.
Alikuwa mpaka na kikundi, yani watu tunamfuata ndo sisi wanaye, tunamhype nini.
Yeah.
Anayepeleka nyimbo Kitega Uchumi kwa DJ Stevie B, mimi namsindikiza.
Mm.
Unaona, anamvizia pale Stevie B, rest in peace, anashuka kwenye taxi anampa CD yake.
Yeah.
Unajua zile tumevaa uniform za Daseko.
Mm.
Tunaenda, kuna sehemu moja ilikuwa inaitwa wapi British Council pale kulikuwa kuna mambo ya rap battle nini, tunaenda namsindikiza.
Mm. Yeah.
Siku moja nikamuimbia bwana, nikawa namuimbia tu ka chorus fulani.
Yeah.
Akapagawa akasema, "Da mwanangu una sauti nzuri. Sauti yako mwanangu yani inavyosikika kwenye masikio. Asijui mambo ya muziki lakini inavovuma sauti yako yani inavuma vizuri, yani nenda kwenye ma THT yale nini nani au ma BSS."
Mm. Yeah.
Umeona? Nikaenda THT nikapokelewa. Wakasema, jamaa ana toni nzuri. Mimi kwa wakati huo sijui.
Yeah.
Ana toni nzuri. Toni nzuri, ana toni nzuri. Hey, wanaongea pale nini, nikapewa nafasi ya kujiunga.
Mm.
Nikafanya THT. That time nilikuwa nishafika form 4, niko form 4.
Okay.
Kwa hiyo nikapiga pale THT, nikawa na improve. Marehemu Ruge anakuja kila mara anatusikiliza mmoja mmoja, yani kila mtu mmoja unasimama unaimba, anaangalia improvement, akaanza huyu ana improve sana huyu.
Mm.
Huyu ana improve sana.
Yeah.
Na zamani nilikuwa simsikii akiimba, maneno yake hayasikiki, nasikia tu mivumo ya sauti.
Mm.
Ana improve. Kwa hiyo ikaendelea, watu wanachujwa kila siku, wanaonekana hawaendelei, mimi nabaki nipo tu kwamba huyu anaonekana ni mzuri, mpaka nikafika level ya kukaa kwenye foleni ya kurekodiwa.
Mm. Okay.
Mbele kuna Barnaba na Pipi kama sikosei, alafu kuna Amini na Artoni, alafu nadhani ndo nilikuwa nafuataga mimi kwenye ile foleni ya kurekodi.
Yeah. Mm. Yeah.
Lakini nyimbo za makundi tuko tusha rekodi zile wasanii 15.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo ikaenda hivyo. Baadaye wakati niko bench pale, matokeo ya form 5 yametoka, nimechaguliwa kwenda Azania, ambao naenda kusoma EKA.
Mm.
Combination ninayosoma inabidi tukae pale boarding.
Okay.
Mambo ya tena muziki nikapunguza tena. Form 5 ile.
Ni kama ulikuwa na bidii pia likija swala la shule.
Nashukuru Mungu nilikuwa na hiyo gift ya kuelewa vitu haraka, situmii nguvu nyingi sana kusoma, kuimprovise, mwalimu akifundisha kuchukua vitu.
Yeah. Mm. Yeah.
Nikienda maktaba, nilikuwa naenda maktaba pale Posta wakati mwingine mwenyewe tu, naibuka jioni au sanga au weekend, naenda nasoma zangu.
Mm.
Nikienda najua nini cha kusoma, najua naweza kupembua kitu gani ambacho kitanifaa kwenye shule na kwenye maisha ya kawaida.
Yeah. Yeah. Ya kawaida.
Kwa hiyo hivyo ule ustadi huo Mwenyezi Mungu alikuwa amenijalia.
Mm.
Kwa hiyo 5 na 6 nimepiga pale Azania, nikiwa form 5 mwishoni nikaanza kuwa nishakuwa comfortable na shule. Nikasema naweza kufanya na mambo mengine, nikarudi tena THT.
Mm.
Nikawa naenda THT. Nikakuta pale foleni zimevurugika na mimi mwenyewe nilikuwa sipo muda mwingi.
Mm.
Unaona? Nikakuta kuna harakati za drama pale. Drama, sio movie, kuna shoot series nini.
Unaona wamekuja wazungu pale wanaelekeza, wanafundisha drama, sio wana volunteer. Mimi nikajipekecha pekecha, nikawa na translate nini, unajua zile. Basi marehemu Ruge akasema huyu mbona ana kitu, wewe bwana, akawa ananiita director mtoto. Huyu nitamfundisha director. Wewe director mtoto. Kwanza yani akawa ananiita hivyo director mtoto, director mtoto. Ananipa ma links ya kusoma, unajua.
Nini cha kufanya?
Links ya kusoma, sio how to direct a movie, sio how to be a producer, si nini, naenda kuangalia. Baadaye nikawa nimeiva iva, nikapewa production ya filamu inaitwa Wrong Number. Wamecheza Hemedi, Mona Lisa, Gardner, unaona, nikawa producer, nikaenda kutafuta location, napewa story, marehemu ananipa story, naangalia mimi nasema bana, okay, scene hii ya asubuhi na hii ya jioni zinapigwa siku moja kwa sababu hii nyumba ni hii. Hizi kwa sababu mwanga wa asubuhi na mwanga wa jioni unafanana, kwa hiyo hizi nataka zishutiwe siku moja. Kwa mimi naivunja story kwenye scenes zinazotakiwa kushutiwa. Niko form 5. Form 6 tena nika hivyo hivyo nikawa najipekecha pekecha, katika mashindano ya kuimba na Nyuki DJs, ilikuwa unapiga simu unaimba. Nikapiga simu nikiwa Azania, nakumbuka kuna sehemu inaitwa Forest. Nikapiga sehemu ya kujisomea, nikapiga simu nikaimba, nikaimba. Baada ya siku kadhaa nikapigiwa simu na Arnold Kayanda kwamba bana, mambo vipi wewe, nani Bernard, umeshinda katika washindi 10 ambao watarekodiwa kwa Manuota. Kaenda kwa Manuota nikarekodi wimbo nikiwa form 6. Nilipomaliza form 6 ule wimbo kapigwa pigwa kimtindo nini, lakini haukwenda sana. Nikiwa namaliza naingia kwenye mtihani wa form 6, nikasema huu mtihani nikimaliza huu mtihani wa form 6 naingia mtaani. Yaani nikajiambia mwenye Beni, una siku 90.
No.
Unajua kuimba, umeshajifunza THT muda mrefu mpaka umefuzu katika level ya unatakiwa urekodiwe tu. Umefuzu, una ma skills ya production ya movie series. Ukimaliza mtihani wa form 6 una siku 90, inabidi kieleweke. Yaani inabidi hiyo gift yako uitoke nje watu waione. Kwa njia gani, kwa staili gani itajulikana. Ila wewe una responsibility moja ya kufanya. Unatakiwa kuwa tayari 24/7. Yaani unatakiwa kuwa ready. Yaani kila siku masaa 24 unatakiwa kuwa tayari kwenye party yako wewe, ambayo ni mazoezi, kuhakikisha vocal iko sawa, composition, ukipata ideas unazihifadhi na sauti yako iwe inaimba, yani hata ukiamshwa pop, piga imba, shusha vocal, imba hata cover, uwe unaweza kuimba.
Iko fresh, yeah.
Hiyo ndio challenge nilijipa mimi. Kwa hiyo nilivyomaliza form 6 nikafanya party yangu ambayo ni kuwa tayari. Fanya mazoezi kila siku. Watu waliokuwa wanapita barabara ya airport, airport Vingunguti walikuwa wanaweza kwa walikuwa wanaona kuna dogo anasimama naimba imba napiga mavoko dore hivyo, naimba makava manyimbo ya zamani zilipendwa. Kwa hiyo mimi nilisema kazi yangu mimi ni kuwa ready. Nikisikia tu kuna BSS naenda. Nikisikia tu kuna Idols naenda. Nikisikia tu kuna nini, kuna label sio nataka kusign out, kiguna njia. Nikiitwa sehemu kwenye mambo ya kuimba naenda, na natakiwa niwe tayari muda wote. Na ndicho kilichotokea. Nimemaliza form 6 mwezi wa pili, by mwezi wa tano hapo katikati nimeenda le studio nyingi, Fish Club, Tongwe, MJ, kote nimezunguka kujaribu kutafuta nafasi sikupata. Mwezi wa tano kanipigia simu producer Duke, kaniita studio kwake. Na hata siku ananipigia simu kwenda studio, niwaambia washikaji zangu, jamani wazee, producer Duke huyu ametengeneza I Am a Professional, ametengeneza Zero, Kaniita studio kwake.
Ngoma kibao.
Nishawahi kupitaga kwake before kumsaidia mtu wimbo. Mtu alikuwa mtu wa THT. Kwa hiyo leo kaniita mimi kama mimi. Ndugu zangu, akiniambia niimbe leo. Leo ndo safari. Nimewaambia kabisa jamaa, kwa sababu I was ready, yani niko tayari, najua kuimba.
So ulikuwa unaamini kwamba lazima atakayenisikiliza hawezi kuacha kukubali.
Yani kwa sababu nimejifunza kuimba, nimejifunza kimtaa, nimejifunza kishule, kwa maana kupanga sauti, kufanya harmonies.
Kishule.
Mpaka leo hata kwa mfano kama darasa ananitaniaga, ananiambiaga, da, wewe mwanangu, kwa sababu mimi nikirekodi kama zile harmonies, wasanii wengi 99% wanaoimba wakirekodi wanapigia watu kwa ajili ya kuja kufanya backing.
Kufanya zile, yeah.
Mimi nafanya backing mwenyewe.
Nice.
Labda niwe tu nataka sauti ya kike, lakini backing naweza kusikia wimbo wowote au line yoyote mtu anaimba, nikajua hapo harmony zake zipite vipi.
Kama tunahitaji kuweka sauti sita, ya kwanza mpaka ya sita naweza kumpa mtu aimbe au mimi nikazifanya.
Yeah. Ukapiga mwenyewe.
Kwa hiyo ukasikia wimbo umejaa kwaya, lakini sauti ya kwanza, ya pili, ya ngapi, ya ngapi, harmony zote.
Mm.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote nimejifunza, vitu vya kwenye pepa, vitu vya kwenye mtaa, covers, copy zilipendwa.
Yeah. Kwa ni full package.
Oh, najua nyimbo hata mpaka leo najua nyimbo sio chini ya 300 ambazo sio zangu, covers.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikasema jamaa ameniita. Kwa hiyo kufika pale studio kweli jamaa amenipa beat, nika vibe na ile beat, nikaanza kuandika, nimeweza kuandika, kaja pale kasikiliza, ah, record record, nikarekodi.
Yeah.
Aliniuliza kwamba bana, naweza nikakupa, una lebo sehemu? Hapana. Una mkataba sehemu? Hapana. THT vipi? Nikamwambia THT nilifundishwa, nililelewa, lakini hakuna kitu kama solid labda ambacho nimesainishwa kwamba siwezi kufanya.
Mm. Yeah. Kazi nyingine yoyote.
Kwa hiyo pale nikapewa ofa ya beat moja ya Patara, nikanyonga beat ya Patara, nikaandika, ikarekodi, jamaa wakadata, wakaniambia njoo tena kesho.
Mm. Yeah.
Kesho yake nimekuja nikakutana na mkataba, bana tunafanya nyimbo 10. Wimbo wa pili huu hapa, nikapewa beat ya Nikikupata.
Yeah. Yeah.
Beat ya Nikikupata, sikio umeme hamna, nikaandika kwenye mashairi kwenye kisimu cha tochi, naandika ile chorus Nikikupata.
Mm. Okay.
Jamaa kaniwekea simu yake hivi, producer Duke, mimi nimeshika ile simu naandika chorus ile.
Mm.
Nasikiza beat huku naandika chorus. Pole pole, umeme haukurudi hiyo siku, nimerudi nyumbani, kesho yake nimerudi, ananiambia ile chorus ukuandika jana lini?
Mm.
Turekodi, nikarekodi chorus, kila mtu kadata. Kila mtu, yani chorus tu ile Nikikupata milele, nikawekea na harmonies nini, sauti za chini chini zile, kila mtu amedata.
Yeah. Chini, yeah.
Ile chorus peke yake imesikilizwa kama saa nzima. Yaani watu wanasikiza tu kwanza. Mara wanazunguka wanarudi, naambia mbona wimbo ushakuwa mkubwa kuliko wewe?
Yeah.
Wewe utaweza kudeliver kwenye, mbona wimbo ushakuwa kikubwa sana kuliko age yako na kuliko unavyoonekana.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Kasema mimi nafanya. Umeona, kwa hiyo ndio nyimbo pale Nikikupata ikarekodiwa mpaka ikaisha pale pale.
Okay.
The next day napewa beat nyingine Samboira, the next day unapewa beat nyingine, the next day unamkuta producer tu anapiga maneno maneno beat, naambia bana wewe mwanangu mimi naweza kupita huko.
Mm.
Ah bana wewe kila beat unataka wewe. Hamna, mbona huko mimi nakaa vizuri tu.
Yeah. Yeah.
Ah basi haya poa, hebu onyesha. Unafanya. Kwa hiyo kutokea hapo jamaa wakawa wanaenda spidi.
Mm.
Umeona management ile inaenda spidi, wamemtafuta Adam Juma, wamemlipa, wameenda kwenye radios, wamelipa promotion, wamenitafutia interviews na nini na nini na nini.
Yeah.
Boom, huyo nimetoka.
Yeah.
Gift yangu ambayo Mwenyezi Mungu amenipa iko nje. Hata kabla mimi mwenyewe sijajiandaa, kwa sababu kuna time nilikuwa napanda daladala, nimevaa mashati ya kwenye video ya Nikikupata.
Mm. Yeah.
Alafu watu wanapiga miruzi, nasikia nyuma mtu anafanya.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana watu washajua, yaani watu washanijua, au unapanda daladala unasikia mtu nyuma huko anasema, bana kata na Ben Pol.
Yeah. Yeah, for sure, man.
Mtu anamlipa konda, sema bana kata na Ben Pol.
Yeah. Da.
Kwa hiyo bana mbona mimi mbona kwa sijajua kama ndio vitu vishakuwa nje, vitu vishakuwa nje kiasi hicho, unajua.
Yeah. Mambo yameshaenda tayari. Mm.
Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwaka uliofuata nimeshinda award.
Yeah.
Basi nikawa tena niko nje. Umeona gift iko nje.
Mm. Yeah.
Na kutokea hapo ups and downs zimekuwa nyingi kwenye safari ya muziki, fame imekuja na hela zimekuja boom.
Mm. Yeah.
Umeona? Sometimes unaweza kutafuta balance katikati, unaweza Mwenyezi Mungu alinisaidia, nilirekodi nyimbo nyingi sana nilivyokuwa pale kwenye lebo kwa Duke
Yeah. Kwa Duke sasa sio? Mm. Ni M-Lab, right? Yeah.
M-Lab, yes. Kwa hiyo nakumbuka kwa mfano mwaka 2011, karibu mwaka mzima 2011 sikurekodi kabisa material mpya.
Okay.
Lakini nyimbo nilizorekodi 2010 ambazo ni za kwenye album ya Maboma ile yenye Nikikupata zilitembea kutoka 2010 hadi 2012.
Mm, mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo ule mwaka wa 2011 ambao umaarufu umekuja, najulikana, nimejaribu kwenda IFM pale kuanza kusoma, najulikana kwenye makorido, naonekana, naitwa hili chaos nini, unaona zile.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo sikurekodi chochote ule mwaka 2011, lakini zile materials zilienda hadi 2012.
Mm.
2012 sasa nikawa sasa nimerudi kwenye default mode kwamba bwana wewe una gift, hii gift lazima iendelee kuwa shared, umeona hivyo.
Yeah. Mm.
Nikarekodi Pete 2012, Pete na yenyewe ikapokelewa vizuri.
Yeah. Ikaenda vizuri sana.
Hapo nilikuwa nishatoka kwenye label sasa.
Okay.
Umeona, nikaja nikarekodi Jikubali ikapokelewa, nikaja kurekodi Unanichora, nikaja kurekodi Masofia.
Mm, mm.
Kwa hiyo safari ikaenda hivyo, partners wakaanza kuingia, wadau, mashirika, nini.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo imekuwa hivyo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hiyo gift yangu naendelea kuishare mpaka leo.
Yeah. Yeah.
Na napata nafasi kama hivi, napata mialiko kama hivi ya kufanya mazungumzo. Kwangu mimi pia nashukuru kwamba da, asante Mungu, mwaka wa 13 kunaenda 14, lakini bado unaonekana kwamba una thamani ya kuitwa kufanyia mahojiano kama hivi.
Yeah, for sure, man.
Kwa hiyo nashukuru na mimi nasema okay, kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atanijalia uhai na pumzi na afya, nitaendelea kushare gift yangu na nitaendelea pia kila ninapopata nafasi kuinspire na kugusa maisha ya watu wengine. Yeah.
Very nice. Kwenye zile siku 90 ulizojipa zingevuka bila ya kuwa umefanikiwa, nini kingetokea? Ulipanga kukata tamaa na kuachana kabisa na unachokifanya ama ni nini ambacho hatujui?
Sasa nilikuwa naishi nani vision mbili tofauti, yani magoli mawili tofauti. Goli la kwanza linaniambia nikifanya kazi kwa bidii nikawa ready 24 hours, kweli miezi 3 itapita bila chochote kutokea, yani bila badiliko lolote. How? Unajua yani itatokea tu, mimi I have to do my part. Kwa hiyo ni upande mmoja nilikuwa najiambia hivyo kwamba hivi kweli jamani, umefanya part yako, umepush to the limit, siku 90, miezi 3, kweli hamna kitakachotokea. Kila utakachokuwa unasikia unaenda unakikimbiza, ukisikia mashindano unaenda, ukisikia nini unaenda, ukiona kuna platform unajitokeza unaonyesha. Kweli siku 90 zote utakuwa unafanya mambo yote, isitokee badiliko lolote? Haiwezekani. Kwa hiyo I believe ndani ya siku 90 vitu vitakuwa. Huo ni upande mmoja. Upande mwingine nasema kwamba hichi ninachokifanya nakipenda sana, nakienjoy, nakifurahia. It doesn't matter hata kama itachukua miaka 10 mpaka hiyo watu dunia inijue, bado nitaendelea kuifurahia hii safari kwa sababu ni raha. Naimba nikiwa low, naimba nikiwa high, naimba nikiwa na furaha, naimba. Yani it's beautiful kufanya hichi ninachokifanya. Kwa hiyo najua ndani ya miezi 3 kuna kitu kinaweza kitatokea nikiplay part yangu vizuri. Lakini kisipotokea, hata kikitokea baada ya miaka 10 au miaka 5, bado hii ni safari ambayo ni nzuri kuienjoy hata kwa nafsi yako. Hiyo ndo nilivyokuwa nawaza, nilikuwa naishi hapo kwenye balance hapo katikati.
Ulichokizungumza kuhusu makuzi yako ni kwamba umetokea katika mazingira ambayo wengi wetu tumekulia, kwa maana ya ile unatoka nobody cares, lakini kikubwa watu wanajali kuhusu usalama wako zaidi. Nijuze kuhusu wapi ametoka ama imetoka ile kujilea zaidi ambayo inapelekea kuto kuingia kwenye records za baadhi ya vijana wengine ambao walikuwa kwenye njia uliopita wewe na baadaye walipotea vile vile. Umezungumza vizuri kwamba cheni yako ilikwenda vizuri na hatimaye ukaanza kupiga mikwanja, deals na kadhalika. Hapa ndipo kitovu cha ama daraja la wanaovuka na wakivuka vizuri wanakwenda kwenye mafanikio na pengine hawatarudi chini, aidha kukwama na kurudi chini vile vile. Tumeona watu wengi ambao wamefika hapo na hawakwenda mbele zaidi. What the secret behind ambayo ilikufanya wewe uwe huyu ambaye tunakuona sasa hivi? Hatujasikia story nyingine zozote zile ambazo zinahusisha kuyumba baada ya kupata fame kwa kiasi kikubwa na mafanikio in general.
Kuna mambo haya mawili. La kwanza, mi napenda kusema siku mi namwamini Mungu. Kusema ukweli kabisa, kwa kiasi kikubwa Mwenyezi Mungu amenisaidia tu. Yaani kuna sehemu, kwa sababu kuna maeneo mwenyewe najaribu kukumbuka. Nilikuwa wakati mwingine unaenda kucheza mziki baa Buguruni, Sewa baa Buguruni, mtoto mdogo na miaka 11 au 12, au sio? Watu wanakaa pembeni yako wanao dance, ambao wengine pia wanacheza, wanatumia mihadarati na wewe uko hapo. Unaona? Aya, kuna wengine ambao wanajiuza, wadada wanajiuza, unaona? Wako hapo around, wengine wanacheza nini nini. Wewe unafika pale na wewe nini, unaenda kwa DJ unataka kucheza, unacheza. Ukimaliza hapo unarudi nyumbani, si saa 4 usiku, saa 5 asubuhi unaenda shule. Sasa najiuliza, kwanza ni kwa mdogo, pili ni kwa dhaifu, yaani kichochote kibaya kingeweza kikatokea, unaona? Kwa hiyo unajiuliza nilipita pitaje? Kwa mimi mwenyewe sometimes nakaa nawaza hivi pale nilipita pitaje? Wewe unabaki unasema kwamba ni Mungu. Unaona? Sijai kufanyiwa ukatili wa kijinsia, sijai kufanyiwa unyanyasaji. Unaona? Lakini unajiuliza nimepita pitaje mle? Unaona? Kwa hiyo hivyo yani. Na sometimes unapanda daladala unaenda Kurasini kwenye bar, sijui kwenye pub usiku, mtoto mdogo miaka 12, 11, unaona? Hata darasa 7, mimi nimemaliza darasa 7 na miaka 13, 14. Kabla sijafika hata darasa 7 nafanya hivyo vitu, napanda gari naenda Kariakoo, unacheza mziki unarudi. Unaona? Tabata unaenda au sasa unajiuliza Yani Mungu hapo Mungu kanisaidia kusema kweli.
Yeah.
Ningeweza kuwa nimepinda, ningeweza kutumia hivyo vitu ambavyo havifai.
Mm.
Umeona? Hilo la kwanza ni Mungu kanisaidia. Lakini baada ya kuvuka sasa kufika mahali kwamba una akili yako uko sane, unaona?
Mm.
Nilibidi nifanye pia kazi, kwa sababu ilibidi nifanye kazi kubalance, kujilea kidogo, kujipa malezi ambayo au ule uangalizi ambao nilikuwa siupati huko nyuma.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa sababu bro, hata kama umesurvive huwezi ukasema bwana, nisha survive fresh. Hapana. Hizo ni experience ambazo sio nzuri kwa mtoto.
Yeah.
Umeona, kuna kumbukumbu nyingine zinabaki flash, hizo images zinabaki kichwani ambazo zinaweza kukuharibia mbeleni.
Mm. Yeah, sure.
Unaona eh? Kwa hiyo ilibidi nifanye kazi. Nimefanya vitu vingi, session nyingi sana za kiafya ya akili.
Mm.
Umeona, kuzungumza na watu, kujaribu ku balance, sababu kuna time mimi nilikuwa sijali hata kama nimeitwa shughuli ya Ikulu, nikiamka tu sijisikii kuja, siji tu.
Okay.
Kuna time nilikuwa hivyo kwa sababu nilikuwa kuna ile hali kwamba unaona, unawaza kwamba nobody cares, hamna mtu ananijali kiukweli ukweli wala nini, wao wazushi tu, hamna.
Mm.
Unazima simu siku 4, unaona.
Yeah.
Sasa hivyo ni vitu ambavyo lazima utafute balance, umrudie yule mtoto kwanza, yule mtoto ambaye alikuwa ni wewe alivyokuwa mtoto, umrudie, uangalie maeneo yote ambayo alikuwa ana miss, vile vitu ambavyo alikuwa anapaswa apewe kama mtoto alikuwa apewi.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Sasa unabidi uanze kujipa wewe, ushanifahamu? Unabidi uanze kujirudishia, uanze kujirudishia, uanze kwenye mashimo mashimo yale ambayo alikuwa na magap gap, inabidi uanze kumwagilia mwagilia, kujazia jazia, bwana mtoto wewe, mtoto Ben, hapo ulikuwa haupati mahug na makiss na makumbatio, na uambiwi kwamba sometime unatoka umepata A zote.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Safi sana, hebu sasa nenda kachote maji.
Haiwi katika uzito ule.
Haiwi katika uzito. Kwa zile makofi unajipigia kidogo sehemu zile ambazo ulikuwa unafanya vizuri kama mtoto, sehemu ambazo ulikuwa upati zile attention vizuri na zile makumbatio unajipa sasa ukiwa mshakuwa mkubwa na umefanikiwa kuvuka.
Mm. Mm. Yeah.
Hiyo inakusaidia kupata balance ya kuwa, yani kuwa balanced na kuweza hata kugusa na maisha ya watu wengine.
Mm.
Ushafahamu. Kwa hiyo hiyo kweli nimeifanya hiyo kazi. Moja, Mungu kanisaidia kuvuka.
Mm. Yeah.
Mbili, nimefanya kazi. Nimefanya part yangu kujaribu kuweka kutafuta balance.
Mm.
Kwa sababu pia bro, mi sasa hivi na mtoto, sawa? Nawezaje kumpa affection mtoto wangu kama mimi nilikuwa sijapata huko nyuma na sijafanya kitu nilipokuwa mkubwa?
Yeah. Mm.
Lazima unapokuwa mkubwa ufanye kitu, umrudishe yule mtoto, umpe makumbatio, ndio na wewe uwe una uwezo wa kukumbatia mwanao.
Yeah.
Yeah.
Yeah, very nice, very nice. So tuna mwanao anaitwa Mali. Ana umri gani sasa hivi?
Ndio mali. Miaka 7, mwezi huu wa 3 anatimiza 8.
Okay.
Yeah.
Okay, very nice. Hongera sana. Amekuwa mkubwa sasa.
Mkubwa kabisa, shukrani sana.
Okay. Niambie kitu gani ambacho ulimiss out of family love ile ambayo pengine mtoto anastahili, nje ya hayo kabisa, ambayo pengine umesema baba alikuwa jela wakati unakuwa na vitu vya namna hiyo, kwa hiyo pengine labda ilibidi tu pitia aina hiyo ya machungu. Wewe ni baba ambaye upo na mwanao. Ni vipi ambavyo ulivimiss vya nje ya zile changamoto ambazo pengine mzee alizipitia, hutamani mwanao apitie? Labda unamwambia au ukikaa tu ukimtazama unaona kabisa okay, napaswa kucheza humu ili kisitokee hiki na hiki.
Kwanza touch, yani ile touch ile, umeona? Mimi sikumbuki kama, yani nimekuja kuanza hata kuhug hivi na wazazi, nishakuwa mtu mzima, nishakuwa Ben Pol.
Mm, mm.
Unaona? Touch. Ilifika time mimi mwenyewe hata kwenye mahusiano yangu katikati hapo, mpenzi wako akikukumbatia kwenye public, unaona unasikia uncomfortable fulani.
Yeah. Mm.
Au akikushika mkono hivi mnatembea barabarani unasikia, unaona kama weird fulani.
Yeah, sure man.
Kwa sababu sio kitu ambacho umekuwa nacho, unaona?
Mm.